Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Vyo katika ligi ya msimu huu mechi zilizochezwa, mechi ya hovyo ndio ya leo. Mechi ya hovyo ndio ya leo. Leo sema tu wachezaji wa Azam wana mahaba na nyuma mwiko.
Ndio unasema
Wachezaji wa Azam wana mahaba na nyuma mwiko. Ndio hicho ilichowafelisha leo Azam.
Wangekuwa hawana mahaba walikuwa wanafungwa Yanga.
Ilikuwa ni mechi ya kushinda leo Azam. Kwa mpira gani ule wa nyuma mwiko? Ndio maana nasema kwamba leo kinachowaangusha Azam kila wakati ni kuwa na mahaba na nyuma mwiko. Leo kuna mchezaji mmoja wao wa mbele yule, sio anaitwa nani yule bwana?
Namba 19.
Ngitu.
Namba 19.
Anaitwa JJ Ngitu.
Ovyo ovyo kabisa. Hata mpira kushika anashindwa. Yote maelekezo hayo. Hayo yote ni maelekezo. Kizinga ananisikia hapo. Timu ya hovyo.
Maana yake pengine angeingia Jeff Bora Kitambala, mambo yanaweza yakawa mazuri kwa Azam.
Kulikuwa na nafuu.
Nafuu.
Nafuu ya nini?
Kuliko
Lakini sasa shida ni hiyo nayokuambia. Hata Kitambala huyu angeingia.
Angefanya nini?
Shida kwamba hao wachezaji wana mahaba, hicho ndo kimewaangusha.
Sasa
Yanga ni timu ya hovyo.
Unasikia?
Sasa unapowazungumzia Azam unaumia na unapaza sauti mishipa na kutoka kwa kutokupewa furaha na Azam. Niwape pole sana. Kama umeshindwa kuipata furaha wewe mtoto wa kiume, wewe kwa kupambana wewe kuipata furaha unategemea Azam kijana mdogo ndo akupe furaha? Poleni sana.
Sikiliza wewe Kizinga wewe.
Mimi nasikiliza.
Wewe Azam pale nani, Azam Complex pale.
Hey.
Furaha sijanyimwa mimi, sijadhulumiwa.
Na nani?
Yaani sijadhulumiwa na kuuliza.
Nani?
Na refa.
Yaani tatizo hao sio mpira hawajui.
Mcheza Azam Complex.
Amani.
Amani.
Leo.
Ungesema amani.
Sawa, hiyo ya amani.
Nisikilize basi.
Hiyo ya amani.
Niwaambie watu wa Simba.
Sikiliza bana, sijamaliza.
Ni kweli umedhulumiwa. Nisikilize basi.
Unajua leo mwandishi, leo bodi ya ligi wamefeli.
Kwanza hiyo.
Bodi ya ligi wamefeli leo. Ndio watu wao hao. Yaani ukisema bodi ya ligi ni nyuma mwiko.
Yanga.
Ni nyuma mwiko. Wamefeli leo.
Wanamwelekea refa wao.
Marefari wamefeli leo. Kwa hiyo leo hawakusaidiwa na hiyo vitu viwili. Na wachezaji wa Azam kuwa na mahaba ya tatu. Ndio ilichowafelisha leo Azam.
Depo wanasema ni mchezaji wa mechi ndogo.
Depo ndio nani?
Teka lenye magoli lile la Yanga.
Kitu pale. Wewe Depo, wewe Kizinga wewe.
Sio umesikia yule Depo.
Leta nimsaidie.
Kwani kuna wachezaji kama Depo?
Ngoja kwanza nimsaidie tu kwenye kusema kwamba umedhulumiwa. Mimi naungana na wewe. Pale Zanzibar umedhulumiwa. Na niwaombe mashabiki wa Simba, kama ikiwezekana, nendeni katika ofisi za bodi ya ligi, mwende mkachukue bao lenu haraka iwezekanavyo. Mkachukue.
Bana, ndugu mwandishi. Na yule Depo, umesikia wewe Mwindi? Yule Depo ni mchezaji mdogo sana. Kwa mfano yule Depo kama unametwa pale Simba Sports Club, yule hata benchi hakai.
Unasikia?
Namsikia.
Akai yule.
Labda subiri kwanza.
Alafu kingine.
Striker bora, striker wa magoli tunampima kwa lipi? Kwa sababu tusizungumze tu kwa lengo la mahaba. Tuangalie striker wa mpira tunampima kwenye lengo gani?
Mechi kubwa.
Mechi kubwa sio nayompima, sio kwa kufunga magoli, sio kuwa na magoli.
Mechi kubwa
Sasa hivi tunapozungumzia striker wa magoli, tunaye bana, tulia kidogo. Tunaye mchezaji ambaye anaongoza kwenye ligi yetu ana goli 7 nafikiri. Magoli 6. Kuna wachezaji wanafuatana akiwemo Fei, akiwemo Depu, si ndio? Niambie kwenye top ya top.
Unajua unapoteza muda Kizinga.
Ngoja subiri kwanza. Subiri kwanza. No.
Wewe unajua hiyo usiongee.
Niambie, ngoja, subiri kwanza.
Ongelea ubora wa Depu.
Niambie ni mchezaji gani anayemfikia magoli pale Simba? Muulize, usimwogope.
Kwa kipi?
Wewe nachokuuliza mimi.
Sikiliza nimjibu. Namjibu.
Depu ana goli ngapi?
Ngoja nikujibu.
Ana goli ngapi?
Si umeniuliza mimi?
Ana goli ngapi?
Sikiliza mwandishi, hebu nisikilize.
Swali.
Hebu basi Acha niongee.
Ongea.
Nikujibu.
Mimi nimekuja na pilipili nazo.
Unajua leo sisi wachezaji ambao tulikuwa tumewasajili dirisha kubwa, 50% wameondoka. Sahihi sio sahihi? Utakubaliana hilo?
Tunakubaliana.
Eh? Sawa bwana.
Sisi
Sisi hoja sasa ndo nakujibu.
Ajibu sasa.
Sasa sisi
magoli unayo.
Unaona sasa bwana. Sisi tumesajili dirisha dogo kweli, tumesema kwamba dirisha dogo usajili wetu umelipa. Tuna wachezaji bora.
Kuna Ura.
Kuna Aura, kuna Alasan nani huyu Gwe, au sio bwana? Ehe, imelipa. Si ndio bwana? Sasa leo huwezi kusema status ya Depu pamoja na wachezaji ambao tunao.
Kwani mbingu
au acha, sikiliza. Unajua, sikiliza. Leo wewe timu yako Kizinga ina muunganiko, ina miaka mingapi? Hebu tuongee kimpira sasa.
Sasa tunataka tuongee kimpira. Hapo sasa. Nataka tuseme kitu kimoja. Ameingiza maingizo mapya kwenye dirisha dogo, si ndio? Mpaka sasa hivi anasema imemlipa. Mimi nimefanya maingizo mapya kwenye dirisha dogo. Depo ameingia dirisha dogo. Depo ana goli ngapi? Na wewe wachezaji wako wapo mastreka ambao wameanza ligi. Selemani Mwalimu ameanza ligi. Depu ameingia nusu katikati ana goli 6. Utakuwa huna adabu.
Sikiliza, tuongee hicho. Hebu nisikilize.
Wewe unataka unipeleke wapi?
Mimi nataka nikupeleke kwenye muunganiko.
Nisikilize kwanza. Naomba nizungumze kitu kimoja.
Kwa nini unielewi lakini?
Itakuwa ni nisikilize.
Tuongee kimpira.
Naomba nizungumze kitu kimoja. Itakuwa ni madhambi makubwa nikiondoka bila kuyazungumza haya. Lazima nitoe dukuduku langu dhidi ya mchezo wa leo. Huko tumeshatoka. Sawa. Kitendo tulichofanyiwa leo na
Ipi?
Cha kunyima penalti.
mwamuzi kwa kutunyima penalti halali.
La haula wala dhambi, mwezi mtukufu.
Akaamua kuila futari.
Kizinga, mwezi mtukufu.
Hamza, mwezi mtukufu.
Wewe kunyima penalti bana.
Mwezi mtukufu.
Nasemaje? Nisikilize. Mwezi nisikilize.
Wewe mwezi mtukufu.
Wewe una mwezi wewe.
Yani la haula.
Wewe umeenda kufanya ushirikina huko
Wewe Kizinga.
Yani wewe
Arusha
Wewe Kizinga ngoja.
bwana.
mpaka Mungu kashusha mvua.
Umesikia Kizinga? Wewe Kizinga, wewe Kizinga usitaki
Mwezi mtukufu. Wewe Kizinga wewe.
Bodi ya ligi kama hamtutaki Yanga,
wewe Kizinga.
Jamani.
tuambieni tuondoke, tuhame nchi.
Bodi ya ligi ndio nakubebeni, afu unamlalamikia.
Ameni.
Refari huyu ameletwa na nataka tusikilize.
Ya, jamani, bodi ya ligi nawabeba.
Bwana ndugu mwandishi.
Afu anakaa leo analalamikia. Au kweli wanajielewa hao?
Ngoja mama. Sikiliza ndugu mwandishi.
Mwandishi unatumika. Mwandishi unatumika.
Umesikia?
Mwandishi unatumika.
Kayoko ni mwanachama wa Yanga.
Bodi ya ligi mwandishi naona nunu kama bodi ya ligi nakubeba.
Leo hivi leo mwanachama akainyime penalti Yanga.
Leo hebu mwandishi nimuulize swala moja.
Kayoko
Mwandishi na unatumika.
Ngoja nimuulize swala moja. Leo sisi tunasema bodi ya ligi inawabeba nyuma mwiko, si ndio? Nyuma mwiko bana, mi Yanga sijui nyuma mwiko. Sasa leo mechi waliocheza na Tanzania Prison, jamani waandishi, hebu muongeni ukweli wakati mwingine eh? Leo mechi ambayo walicheza na Tanzania Prison, uwanja alichagua nani? Na mwenyeji wa mechi alikuwa nani?
Mwenyeji alikuwa Prison.
Asante.
Na uwanja ulichaguliwa nani?
Tulia basi ujibiwe.
Bodi ya
na Yanga.
Na Yanga ndio bodi ya ligi.
Mwenyeji tulia basi ujibiwe. Mwenyeji wa mchezo ni Tanzania Prisons. Kwa kumsaidia ndugu yangu Muhindi, maybe huenda atakuwa hajala pilipili saizi. Iko hivi, timu yoyote ya ligi kuu ina option ya kuwa na viwanja hivi viwili. Tulia, nakuja huko. Tanzania Prisons alichagua uwanja wake wa Dodoma Jiji pindi uwanja wake utakapokuwa una shida. Uwanja wake una shida. Uwanja wako wewe uliouchagua kwenye makaratasi ya bodi ya ligi ni uwanja wa Dodoma. Amecheza na Simba pale, amecheza na mechi na Mtibwa, mimi nikiwa uwanjani nashuhudia. Umemaliza mechi zako, uwanja wako umefungiwa ulikokuwa umerudi nyumbani. Unatakiwa kisheria urudi kwenye uwanja uliokuwa umechagua. Unahama, unahama, unaenda wapi?
Sikiliza mwandishi.
Sheria inasemaje?
Mwandishi, hebu sikiliza.
Ngoja kwanza, kanuni inasema, nisikilize kwanza.
Kwa nini anaongea uongo bwana huyu?
Kanuni inasema unatakiwa kutoa taarifa ndani ya siku 7 mpaka siku 21 ya kuhama kutoka ulipokuwa. Wale pale Tanzania Prisons uwanja wao ni wa Dodoma. Kuhama kwenda sehemu fulani kulikuwa kunatakiwa kikanuni na sheria. Sawa. Yanga hatuwezi kwenda kule ulikotupeleka wewe, uwanja ambao bado wanafyeka majani. Mwenye uwanja ule kaukimbia. Niwaambie kitu kimoja, wana Yanga, kuna operation inaitwa Shusha Yanga kileleni, wakae watu wengine. Hii inadhihirika wazi kwa siku ya leo. Tumecheza mpira safi, Prince Dube amemgeuza mtu kama chapati, amekwenda kunyimwa penalti, na naamini nyuma ya refari kuna mtu. Hawa Azam watoto wadogo, kazi walioifanya ya kupuliza vyumba toka lini Azam akapuliza? Nyuma yake Azam watatuambia nani amemtuma, kama sio hawa makolo. Nyinyi wachawi wamwaga uchawi.
Hapo sikiza ndugu mwandishi, hapo kwenye uchawi.
Tukapumzike. Tukapumzike.
Yani mwandishi.
Muongee pembeni ya mic, tukapumzike.
Ndugu mwandishi, hapo kwenye uchawi sasa.